Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy pamoja na mtoto wake Naya. Unaweza ukamuita Princess Naya. Na hapa bwana, kuna hii video ambayo ni ya Nandy, inamuonesha Nandy akiwa anajichukua chukua video na nini. Hapo akaja akasema kwamba tokea ambiwe kwamba Nandy ni mzuri, basi haipiti siku yupo kwenye kioo. Anasema tutakoma mwaka huu. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye kashaharibiwa na Yami, tumbo nje muda wote, amesahau kabisa ana tumbo kama fenesi. By the way, kuna kipindi ambapo Nandy ali posti picha ambayo inamuonesha tumbo likiwa wazi na nini, na watu wakaona kama viji mistari mistari na nini, wakaanza kumcheka Nandy kwamba ana mistari mistari, wakati yeye pia anauza vipodozi, lakini pia kuna wasanii wengi tu mastaa wanauza vipodozi, au vinakuwa ni vya uongo, mbona wao wameshindwa kujitengeneza kutoa mistari mistari na nini? Nandy akaja akasema niacheni bwana, mimi naipenda hiyo mistari, ndio maana nikaona ni posti tu. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini fenesi? Kwa sababu kwamba kwa yeyote mwenye kitu used ndani, ndugu yangu, leta tukiuze. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani mimba yake imeenda wapi jamani? Kwa sababu Nandy alikuwa anasema, alimuita siku moja mwanaume wake Billnass Baba Kija. Sasa watu wakasema jamani ana mimba, ana mimba, ana mimba, sivyo kumbe ana hata mimba. Huyu akaja akasema Totorimi, Queen Dodo akaja akaweka emoji za ku love. Huyu akasema kwamba ni mzuri kweli kweli Totorimi wetu. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Rose Migi, amekuja kunyosha mikono juu. Deborah akaja akasema mzuri sana huyu mwanamke. Ruge Rugema amekuja na kuweka emoji za love. Anajiita Nami akaja akasema kama wewe sura yako kama kalio ni wewe tu. Kwa sababu kwamba lakini ni mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba ni mzuri mno huyu mwanamke. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana Nandy. Huyu akaja akasema kwamba our beautiful girl. Lakini pia sio tu picha hiyo ya Nandy watu ambapo ameposti kwenye Snapchat yake, bali pia Nandy ameposti pia na video ya Raya, ni Naya video ya Naya katika kimuonekano fulani hivi, mtoto anachezea iPhone na nini. Kuna kipindi ambapo huyu Nandy alivunjiwa simu yake na Naya, na akamwambia Billnass kwamba bwana, mtoto amevunja simu, ilikuwa ni iPhone 15. Unaona bwana, kipindi zimetoka pale tu mpya kabisa. Nandy akapewa na mume wake, alafu naye akaivunja. Basi Billnass ikabidi tena aichukue ile simu tena amletee tena Nandy simu nyingine. Unaona bwana. Lakini akamwambia kwamba siku nyingine kuwa makini, huwezi kusema eti iPhone 15 simple simple tu eti mtoto ameivunja hao. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu mtoto kafananaga na nani jamani? Mbona kama ni Nandy mtupu. Huyu akaja akasema pia kwamba 80% kafanana sana na Billnass. Hakachekagi ovyo. Kwamba hakachekagi hovyo kama tu ambavyo babake alivyo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema haka katoto 80% kamefanana na Billnass, kwamba Billnass ni kauzu, ni mtu ambaye hachekicheki hovyo. So hata katoto pia haka huyu hapa anasema pia ni hakachekicheki ovyo. Huyu hapa mwingine akaja tu akacheka na nini. Huyu akasema kwamba kafanana kweli na Nenga. Alafu akanyosha mikono juu. Akasema kwamba ni mpole usoni kama baba yake yani. Kwamba bwana huyu mtoto Naya mpole kweli kweli usoni kama tu ambavyo alivyo babake. Babake mtu fulani hivi cool, asokuwa na mambo mengi, amenyoka na nini safi. Tajiri wa Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba yeye anamheshimu sana Billnass kwa sababu Billnass ndo aga Baba Levo anasema akipata shida waga anakwenda kumkopa Billnass na sio Nandy. Kwa hivyo yeye anamheshimu sana Billnass na sio Nandy. Au akaja akasema pia kwamba huyo mtoto ana kaunandi fulani hivi. Anasema kwenye Billnass Kwamba huyu mtoto anakaa unandi fulani hivi kenye ubirinasi ndani yake. Kazuri kweli kweli. Eti mtoto anakaa unandi kenye ubirinasi ndani yake. Kwa sababu kwamba sura ya Billnass kabisa hii. By the way unamsikia hapo huyu hapa anasema mtoto ana kiunandi fulani hivi chenye ubirinasi ndani yake. Yaani maana yake ni kwamba mtoto karithi pote pote kwa baba na mama. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni mpole usoni. Okay. Kwa sababu kwamba sura ya Billnass kabisa hii. Kwa sababu kwamba mzuri sana huyo mtoto. Kwa sababu kwamba mdomo kama wa baba yake yani. Kaweka emoji za ku love. Kwa sababu kwamba rich auntie yule ndio kafanana naye. Huyu akaja akasema kwamba kafanana na both Bilinandi. Huyu akaja akasema wote wamo humo. Kwa sababu kwamba too much filter ndio maana hamuelewi. Watoto wa mastaa wanasnapiwa sana. Unaona bwana. So hapa anasema too much filter. Ndio maana wachambuzi wa mambo kutaka kujua kwamba mtoto kafanana na nani hawaelewi. Kwa sababu ni too much filters. Kwa sababu kwamba wote wamo, yakasema kwamba Billnass mtupu, kwa sababu kwamba Billnass na Nandy kafuata kote. Kwa sababu kwamba kama kana sura ya upole tena kazuri. Kwa sababu kwamba akinuna Nandy akicheka Billnass. Huyu akaja akasema kwamba sura ya mama kabisa. Au sasa kwamba mwacheni inamuhusu ndani ya miaka kwamba miwani inamuhusu ndani ya miaka 3 ijayo. Kutwa na simu mpaka anaangalia kwa kukonyeza. Huyu akaja akasema kafanana na ya bwana. Huyu akasema kwamba kafanana na baba yake Nandy mtupu. Akasema kwamba King Kiba kazuri kenyewe. Billnass mtupu. Huyu akaja akasema mashallah mtoto kafanana sana baba yake sana tu hadi upole. Kwa sababu kwamba macho ya huyo mtoto maskini si ya watu wazima, hatuinamii. Kwamba sisi watu wazima hatuna kwamba hatuna hata miwani ya kupunguza bwanga jamani. Okay. Kwa sababu kwamba ila Nandy amekafundisha dharau haka katoto, ila nakapenda sana jamani, kazuri. So ndio hivyo.